Kipindi hichi cha kupambana na maradhi ya COVID-19 Corona, inawatangazia Waislamu wote wa Zanzibar kuwa shughuli za sala na baraza la Idil Fitri ambazo kwa kawaida hufanyika baada ya kumalizika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani hazitofanyika kwa mfumo uliozoeleka miaka ya nyuma. Badala yake, Waislamu wote wanatakiwa kusali katika misikiti yao. Taarifa hii inakuja kutokana na kuzingatia maagizo na miongozo ya ofisi ya Mufti ambayo imeshatoa hapo awali. Hii maalumu, mashehe, kamati za misikiti na Waislamu wote kwa ujumla hawaruhusiwi kusali swala ya Idi katika sehemu za wazi, kwa maana ya kwamba viwanjani, sehemu za wazi kwa maana viwanjani hawaruhusiwi. Aidha, ofisi ya Mufti inasisitiza kufuatwa kwa mwongozo huu, na yeyote atakayekwenda kinyume na maagizo yaliyomo katika taarifa hii, hatua zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria. Vile vile, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein atatoa salamu zake zaidi. Mheshimiwa Rais atatoa salamu zake za Eid al-Fitri kupitia vyombo vya habari siku ya Idi Mosi kuanzia saa 4:30 asubuhi.
Usiwepo swala ya Idil Fitri ya jumuiya ya misikiti, yani misikiti kadhaa kuamua kuswali pamoja katika uwanja fulani. Kuna ada ambayo ipo, umoja unajionyesha wazi siku kama hizi zaidi. Misikiti yote wanaamua wajikusanye sehemu moja, kama katika wilaya ya Ilala kuna misikiti 19 inaamua kuchagua uwanja mmoja na kukaa kuswali. Na pia katika mikoa mingi Shinyanga na kwingine kote wana tabia kama hizo. Hili lisifanyike mwaka huu, kwa sababu kuwachukua waumini wa misikiti 10, 19 ukawaweka mahali pamoja ni kuweka mkusanyiko uliokuwa mkubwa sana ambao unaweza ukazusha madhara. Makadirio yaliyokuwa yamekadiriwa na wasomi wa kiulimwengu wana science, ilikadiriwa nchi yetu mwisho wa mwezi wa 4 tungekuwa na wagonjwa 524,000 na ushei na zaidi ya hivyo 776 kitu kama hivi. Lakini mpaka sasa wote tunakujua, tunaona wazi kwamba hali sio hiyo. Ni wakati mzuri sasa wa Tanzania tuna, kama ambavyo Mheshimiwa Rais alivyotamka, Baraza la Ulama linasema ni kweli, tutumie, tuwe na siku kama tulivyokuwa na siku za kumuomba Mungu atuokoe na kutuonyesha dalili, basi tuwe na siku za kumshukuru Mungu kwa vile alivyosikia kilio chetu.